Alime kwa kuzingatia teknolojia ya kisasa kama zao la pamba ambavyo inaelekeza, alime kwa kuzingatia kanuni 10 za zao la pamba. Lakini hasa tumetengeneza mfumo ambao utawafanya maafisa ugani wawe karibu na wakulima. Kila afisa ugani kwenye ngazi ya kata alikwisha kupewa pikipiki, lakini tunao wakulima viongozi ambapo takriban baskeli 50 zimegawiwa, zimetolewa na serikali kupitia bodi ya pamba, kupitia kiwanda cha NGS kama mdau katika sekta ya zao la pamba, na hizi wakulima viongozi wamepewa ziwarahisishie kuwafikia wakulima. Kwa hiyo mikakati ya serikali katika eneo hili inagusa kwanza, kuna uwezeshwaji wa magari katika ngazi ya wilaya, maafisa ugani wanaweza kuwa na vitendea kazi, lakini ngazi ya kata pikipiki, lakini tunashuka mpaka ngazi ya mkulima kiongozi apate usafiri. Na hii mikakati yote inalenga kuboresha huduma za ugani ili tuzalishe kwa tija. Tukija kwa wafugaji, moja, tumebainisha maeneo kwa ajili ya malisho. Mtafahamu na mtakumbuka kwamba wilaya ya Tanganyika ni wilaya ambayo ina mipango ya matumizi bora ya ardhi takriban katika vijiji vingi. Tunavyo vijiji ambavyo vinafanya biashara ya kaboni na ambavyo vimekuwa vikinufaika sana na pesa ambazo zinapatikana kutokana na hifadhi. Sasa katika kuimarisha na kufanya biashara hii iweze kuwa endelevu, ni muhimu na ni lazima sisi tutenge maeneo ambayo wafugaji watakwenda kulisha mifugo. Na tumeendelea kuimarisha miundombinu, tunajenga majosho kwa ajili ya kusogeza, kurejesha uharibifu wa mazingira ambao unatokana na mabadiliko ya tabia nchi. Pale Kapanga tuna mradi unaoendelea, sio muda mrefu utakamilika, ambao unakwenda kuwahudumia wakulima, kwa maana kwamba wanapata huduma za kiugani, huduma za kuosha mifugo ibaki kuwa salama karibu, lakini pia kuna mashamba darasa ya nyasi ya malisho kwa ajili ya wakulima. Hizi ni teknolojia ambazo tunategemea kwamba kila mfugaji akipata elimu na akafata atafanya ufugaji wenye tija ambao utafanya awe na mifugo yenye afya bora iliyo safi na bora kwa ajili ya matumizi ya chakula, lakini pia na hata mnyama mwenyewe anakuwa na ngozi ambayo pia itaingia sokoni ikiwa na thamani kubwa. Lengo ni kufanya mkulima na mfugaji ajisikie kwamba yuko kwenye nchi ya Tanzania ambayo ina mipango, alafu ina mwelekeo na ina maono inayoweza kumgusa mtu wa chini katika shughuli zake za kiuchumi. Tutakwenda kuboresha, tunao mchakato wa kufanya minada iwe ya kisasa. Tuna mpango ambao si wa muda mfupi wa kufanya mnada wa Sibwesa uwe mnada wa pili, mnada ambao ukishakuwa katika hali hiyo, maana yake thamani ya mifugo ya wafugaji wetu itaongezeka maradufu. Lakini kubwa sana kuwa na miundombinu inayofika kila sehemu, wakulima pia na wafugaji wanapata masoko ya uhakika, sababu eneo moja ambalo ni kikwazo kwa mkulima ni masoko, na kufungua barabara kunaimarisha masoko. Kwa hiyo katika shughuli hizo pia tumeboresha na kuimarisha na kuhamasisha wananchi wajenge maghala ya kutunzia nafaka. Kwenye utunzaji wa nafaka, mkulima anapoteza sana, anavuna shamba lakini anakuwa hana sehemu ya kutunzia, na matokeo yake anaweza akauza kwa bei ya hasara, wakati ambapo bado supply ya chakula ni kubwa, lakini demand ikawa ni ndogo. Na hivyo wengi kama zao la mpunga wameendelea kuhifadhi, lakini tumehamasisha wawekezaji. Tuna kiwanda pale cha Flamingo, na hiki kitakuwa kiwanda mkomo sana kwa mkulima wa zao la mpunga, sababu kitakwenda kuanza kuchakata mafuta ya kupikia yanatokana na zao la mpunga. Ni teknolojia kubwa ambayo iko Tanganyika sasa hivi kwa ajili ya kumkomboa mkulima, kuongeza thamani ya zao la mkulima. Kwa hiyo wakulima tunawatazama katika kuzalisha kwa tija, kuongeza thamani, lakini pia huduma za ugani ziwe kwao si za kuhangaikia.
Sawa, na labda nikurudishe nyuma kwenye swala zima la ulinzi na usalama. Umelizungumza hapo awali kwamba hali ya ulinzi na usalama katika wilaya ya Tanganyika iko vizuri. Kuna mikakati gani ambayo imewekwa kwamba wananchi kupitia vyombo vingine vya ulinzi na usalama wanashirikiana kwa pamoja ili kudumisha hali ya ulinzi lakini pia amani?
Sisi swala la ulinzi tunaitazama kwanza, tuna kamati za usalama katika ngazi mbalimbali.
Ndio.
Tuna kamati ya usalama ngazi ya wilaya ambayo mwenyekiti wake anakuwa mkuu wa wilaya ambaye ni mimi, na tuna kamati za usalama zinazosimamiwa na maafisa tarafa. Kwa hiyo viongozi katika ngazi ya tarafa na wanashirikishwa. Tuna ngazi za Vijiji kule wenye vitu vijijini ni viongozi wa kamati za usalama ambao wanasimamia usalama katika maeneo hayo. Sasa katika mtiririko huo unakuta kwamba karibia kila ngazi ya uongozi inayo platform ya kusimamia usalama. Tuna jeshi la sungusungu pia ambalo nalo linafanya kazi ya kusimamia kuhakikisha kwamba kwenye maeneo ya vijiji na vitongoji hakuna uhalifu. Lakini jambo kubwa, kila kata yetu inaye OCS, inaye askari ambaye naye ana wasaidizi wake kama kumpa taarifa kama kuna sehemu kuna tishio lolote la kiusalama, na sisi tunachukua hatua kabla ya jambo halijatokea. Tunavyo vyombo vya usalama ambavyo pia vinafanya kazi usiku na mchana bila kupumzika. Jeshi la uhamiaji kuhakikisha kwamba hatupati wahamiaji haramu, na kama wakipatikana hatua stahiki zinachukuliwa. Na vyombo vingine ambavyo vinafanya kazi usiku na mchana vinavyoonekana visivyoonekana, vikishirikiana na nchi katika ngazi zote.
Sawa, turudi kwenye suala zima la hali ya udumavu katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Tungependa tufahamu ni kiwango gani cha watoto ambao wanaathirika na udumavu katika wilaya ya Tanganyika.
Tukichukua kama ambavyo juzi hapa kati Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa alivyokuwa amezungumza na takwimu kwa zinasema kwamba kwa Katavi kwa ujumla unakuta kwamba udumavu wetu ulikuwa ni 30% kwa kipindi hicho ambacho cha mwaka 2022 kama ilivyokuwa imetazamwa. Uhakika tulio nao sasa hivi tunakwenda kufanya tathmini tena kwenye maeneo yetu, kwenye ngazi zetu zote, kama kwenye wilaya, kwenye kata, kwenye kijiji, kwenye kitongoji, ili tujue kwamba kama tuna udumavu Tanganyika ni eneo gani hasa ambalo lina changamoto, sababu haiwezekani tukawa tunalingana sehemu zote. Na zipo jitihada ambazo tumezifanya kama wilaya, za kwanza kuhakikisha kwamba wananchi wetu hasa wanafunzi walio shuleni wanapata chakula cha mchana wanapokuwepo shuleni, kuhakikisha kwamba hawapati yule udumavu. Na katika timu zetu pia tuna mikutano ya vijiji ya masuala ya lishe. Kwa hiyo kila kijiji na watendaji wetu wa vijiji wanasimamia kuhakikisha kwamba kwanza tunafundisha wananchi wetu namna ya kuandaa chakula ili wasile tu tumbo likajaa, lakini hawajazingatia nini kimeingia tumboni. Yale makundi 6 ya vyakula wataalamu wetu wa masuala ya lishe wameendelea kuyafundisha kwenye ngazi zote. Wameendelea kufanya vikao, kuandaa hata uji kwa ajili ya wamama wajawazito ama waliojifungua, kwa ajili ya watoto na kwa ajili ya watu wazima pia. Uji unaokuwa umezingatia, unakuwa umeandaliwa kuzingatia nini kinahitajika vinilishe katika ule uji kumsaidia mtoto apate afya na asiingie kwenye udumavu. Sasa katika hilo tumehamasisha, na leo tukitoka hapa, nikitoka hapa nitakuwa Sibwesa. Pale tutapanda miti ya matunda. Tunataka kila shule, kila kaya ya mwananchi, na hapa tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa baada ya kuwa ameongoza timu ya viongozi na wataalamu kwenda kujifunza mambo ya lishe mkoani Njombe. Takumbuka Mheshimiwa Rais alipokuja hapa ziara mkoani Katavi alitoa maelekezo na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu ametekeleza hayo, na sisi tumekwenda. Sasa sisi tumeingia kwenye utekelezaji. Ipo mikakati ambayo inaendelea kufanywa, lakini tumeingia kwenye utekelezaji wa kupanda miti ya matunda. Na mimi jana nimepanda miti kwenye makazi nayokaa, lakini nimepanda miti kwenye mashamba. Jioni nilikuwa shambani napanda miti ya matunda.
Ndio.
Nimepanda mipera, alafu nimepanda na mipassion, tumepanda mipapai, tumepanda miparachichi. Kwa hiyo tunaendelea kula mapapai, tunaendelea kupanda, lakini tunatumia fursa hii na jukwaa lenu hili na studio yenu hii kama sehemu ambayo inafikisha sauti kwa wananchi. Tukubaliane kauli mbiu ambayo imekwisha kutoka kwamba kila kaya tupande miti ya matunda. Tusipande tu miti ya vivuli ama miti ya mbao, lakini tukumbuke kupanda miti ya matunda. Na kila shule walimu wakuu wetu watatimiza haya, watasimamia haya, pamoja na bustani za mboga mboga ambazo zinasaidia kuimarisha afya. Tunatamani kuona kwamba wakulima wetu, bahati nzuri Tanganyika tuna wafugaji wengi wa kuku, tunakwenda kuweka hamasa ya kula mayai. Tunatamani kuona kila mtoto wa Mtanzania aliyeko Tanganyika anakula yai la kuku, sio tu yai, anakula yai la kuku.
La kuku.
Hata kama kuna sehemu ana bata mwenye kula yai la bata, basi tunatamani kuona kwamba Watoto wanapata vyakula vyenye kuimarisha.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.